العزيز الرحمن المعبود في كل زمان. وأثني بحمد من أنزل قرآنه شفاء ورحمة للمؤمنين وبلاء ونقمة للكافرين، القائل: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فيا أيها المسلمون الكرام، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة. الآية. إخوة الإيمان والإسلام، baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, hatuna budi kunyanyua mikono yetu na kumwambia Mola, alhamdulillahi ala hadhihi ni'ma, neema ambayo kwamba wengi katika sisi walitarajia na hawakuweza kuipata, neema ambayo kwamba mimi na wewe tupo ndani yake, na wengi watamani kuipata neema kama hini, lakini Mwenyezi Mungu hajawafikia kuweza kuipata. Kadhalika kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tukiwa tumeingia katika mwezi wa Rabiul Awwal. Mwezi wa Rabiul Awwal ni mwezi ambao kwamba amezaliwa ndani yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, bila ya khilafu yoyote katika umma, bila ya khilafu yoyote katika ulamaul mutaqaddimin. Ikiwa mwezi kama hunu ndio alozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mambo gani ambayo twatakiwa kusoma ndani yake sana kwa wingi? Lazima tumsome Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiwa leo tuko Ijumaa ya kwanza katika mwezi wa Rabiul Awwal, ambapo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa amemuandaa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam kutaka kumtumiliza, kuna mambo mengi yalitokea. Itutoshe tu kwamba bishara zilizoelezwa ndani ya Qur'anul Karim na ndani ya Al-Kutub Al-Ilahi ni nyingi mno, lakini tuangalie baadhi ya zile bisharat ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizidhihirisha wakati ambapo kwamba atakikanwa kutumilizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakati ambapo kwamba Mwenyezi Mungu anamuandaa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Miongoni mwa bishara Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an tukufu Sema wa idh akhadha Allahu mithaqa nabiyin, kumbuka ewe Muhammad. Mtume anaambiwa akumbuke, idh akhadha Allah, zamani alipochukua Mwenyezi Mungu mithaqa nabiyin, ahdi kutokamana na mitume waliotangulia, kutokamana na mitume ambao waliweza kutumilizwa ala wajhi al-ard. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatukua ahdi kwa wao, asema lama ataitukum min kitabi wa hikma, zamani nilipowapa vitabu walikuwepo mitume, walikuwepo anbiya, walikuwepo mitume wengi katika mitume aliyotumiliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuna wale aliowapa vitabu, kuna na wale aliowapa suhufu. Zote hizi zamueleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, zamueleza mtume wa akhiru zamani, zamueleza kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amwambia mtume kwamba nilipochukua ahadi, ahadi niliyoichukua kwa mitume ni gani? La tu'minunna bihi, wallahi mutamuamini, tena mumuamini. Awambia mitume, ikiwa huyu mtume ambaye nitakuja kumtumiliza akhiru zamani, ambaye kwamba atakuja kubeba sheria zote, ataziweka katika chini ya sheria moja tu ambayo ni ya Uislamu, atakuja kuweka katika sheria moja ambayo ni Al-Qur'anul Karim, ndiyo katiba ya Muislamu. Asema la tu'minunna bihi, nyinyi mitume mliotangulia, hata kama utasadifu kwamba mtume amekuja ametumilizwa na wewe uko uongozini, lazima ukubali kudrop, ukubali kufanya tanazul na kumwachia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha Mwenyezi Mungu awauliza, aaqrartum, je, nyinyi mitume yangu mumelikubali hili? Angalia majibu yametoka, aqrarna, tumekubali. Mitume wamekubali kwamba ikiwa atakuja nabiyu akhir zaman, sisi tutafanya tanazul na kumwachia yeye, kwa sababu yeye ndiyo bosi wa mitume yote. Unaona daraja ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam kati ya mitume wote, kuonyesha kwamba yeye yuko juu ya mitume yote. Wamekubali kwamba hata kama atakuja, sisi tuko uongozini, tutaacha uongozi tumpishe yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika bishara za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizozizungumza ndani ya Al-Qur'anul Karim, unapoisoma Qur'ani ndani ya surati Al-Baqara, Mwenyezi Mungu anasema wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayt wa Ismail. Zamani, kumbuka ewe Muhammad, wakati ule ambaye Nabii Allah Ibrahim amesimama yeye na mwanawe Ismail, wakawa wanaifanyia tajdid Alkaaba. Rabbana takabbal minna, ewe Mola tukubalie haya yetu. Kisha haikutosha, Nabii Allah Ibrahim akawa anamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbana waj'alna muslimaini lak, ewe Mola tujalie sisi, mimi na mwanangu Ismail, Kwanza tuwe ni Waislamu kwa ajili yako wewe, tumejisalimisha muslimaini lak wa arina manasikana. Mwenyezi Mungu anaeleza, wanaeleza wa min dhurriyatina, na wale watoto wetu watakaokuja, wa arina manasikana, tuonyeshe haya tunayoyafanya, ibada hii tunayoifanya ya Rabb. Mwenyezi Mungu hakukoma hapo. Nabii Allah Ibrahim akatoa dua akasema, Rabbana wab'ath fihim wab'ath minhum rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhum alkitaba walhikma wa yuzakkihim. Mwenyezi Mungu anaeleza haya. Mtume Ibrahim anasema Rabbana wab'ath, ewe Mola tumiliza, fihim, kwa wao, rasulan minhum, mtume anayetokamana na wao wao wenyewe. Usitumilize mtume ambaye ni malaika, itakuwa kazi kuwa kumkubali, lakini tumiliza binadamu kama wao. Lengo na shabaha la mtume huyu kutumilizwa, kazi yake ni mambo mangapi au ni mambo gani? Ni haya yafuatayo: yatlu alaihim ayatik, jambo la kwanza atawasomea Qur'ani yako, kisha wayuallimuhum, na atawafundisha. Atawafundisha nini? Alhikma, atawafundisha maneno ya hikma, wa hiya alahadithu nabawiya, zile hadithi za Bwana Mtume. Kisha wayuzakihim, haitoshi kwamba atawasomea atawafundisha, bali wayuzakihim, atawatakasa. Hatokubali kwamba kuna mmoja katika watu wake watakwenda kuingia motoni. Ndiyo pale Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akhirul mataf, yuko mwisho mwisho, anawaambia umma wake, inni taraktukum fi mahajjati albaydaa lan tadhillu ba'di abada, nimewaacha katika njia iliyonyoka, hamtopotea tena. Hizi ni katika bisharat ambazo zimeelezwa ndani ya Al-Qur'anul Karim. Ukiisoma Qur'anul Karim, Mwenyezi Mungu anayaeleza aliyoyazungumza katika ndani ya baadhi ya kutubul ilahia, mmoja wapo ni Injili na Taurat. Nabii Allah Isa awaambia watu wake, wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima ma'akum min baini yadayya, mimi ni mtume kwenu nyinyi, nawaelezea nawapa yale ambayo yanaelezwa ndani ya hii ni Taurati na Injili. Kuna mtume ambaye atatumilizwa baada yangu mimi, ismuhu Ahmad wa mubashiran birasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Awapa bishara kuhusu mtume atakayekuja baada ya jina langu, baada ya mimi nani? Ahmad. Na yeye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maneno yameelezwa katika Taurati na Injili, lakini Mwenyezi Mungu hakutosheka na hapo, akaeleza ndani ya Al-Qur'anul Karim. Miongoni mwa bishara ambazo kwamba zilidhihiri ni watu ama ni majini, ni wakati ambapo kwamba majini walikuwa wakienda mbinguni na kufanya istiraq, kuiba habari za mbinguni.
Lakini ilipokurubia wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walirushwa vimondo, viginga vya moto, wakawa hawaruhusiki. Wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam' faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada. Tulikuwa tukienda mpaka karibu ya uwingu wa kwanza sisi tukisikiliza kuna habari gani leo, kuna jipya gani leo, kuna mambo gani yanayopangwa kuleta ardhini. Lakini yalipofikia wakati wa Bwana Mtume Muhammad, wakati wa bwana mkubwa, ikawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameihifadhi, ameilinda wingu wa dunia, hakuna jini aloweza kukaribia pale. Wakawa wanarushwa mabomu, hawakubaliki kusongea karibu. Miongoni mwa bishara zilizoweza kupatikaniwa ni bishara za watu kupata ndoto. Mmoja akiitwa Sawad ibn Qarib. Sawad ibn Qarib asimulia asema, mimi nililala, katika kulala kwangu nilipata ndoto, niliota amekuja mtu akanipiga mguu wangu, akawa ananieleza maneno. Maneno yale Sawad ibn Qarib anayasimulia kwa njia ya kimashairi, anasema yule bwana alipokuja kwangu mimi akawa ananisomea mashairi. Mashairi yenyewe yanasema hivi: ajibtu liljinni wa tutlabuha wa shaddaha alaishu biaqtabiha tahwi ila makkata tabghi alhuda ma sadaqa aljinnu kakadhabiha farhal ila safwatin min hashimin laysa almaqadimi kaadhnabiha atani najiyin ba'da hudu'in wa rukdatin walam yaku fima qad talawtu bikadhibin thalathu layalin qawluhu kullu laylatin ataka rasulun min Lu'ay ibn Ghalib fa ashhadu an la rabba ghayrahu wa annaka ma'munun ala kulli ghaibin wa annaka adna al-mursalin wasilatan ila Allahi ya ibna al-akramin al-atayib famurna bima ya'tika min wahyi rabbina wa in kana fima qulta shaybu dhawaibi wa kun li shafi'an yawma la dhu shafa'atan bimughni qatilin an Sawad ibn Qarib. Asema haya maneno aeleza siku moja alipopita mbele ya Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab, mmoja katika mawaziri wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab akamuuliza, ya Amir al-Mu'minin, ataarifu manil mar, wajua alopita mbele yako ni nani? Amir al-Mu'minin akamwambia simjui. Wa man hu, simjui ni nani? Akaambiwa hadha Sawad ibn Qarib, huyu ni Sawad ibn Qarib. Pale pale akamjongelea Amirul Mu'minin akamuuliza, a anta Sawad ibn Qarib, wewe ndio Sawad ibn Qarib? A anta alladhi ataka ru'yatan min nabii akhir zaman, wewe ndio yule ambaye imekujilia wewe ndoto kuhusu mtume wa mwisho? Akasema ndiyo. Akamuuliza, hivi mpaka sasa kutoka uyapate hayo maneno, hivi mpaka sasa wewe uko katika zama zile zile zako za ujahilia? Sawad ibn Qarib kidogo akaonekana kukasirika, akamwambia, ya Amira almu'minin, ma qabalani mastaqbalani ahadun qablaka bihadha alkalam, hakuna.
Mtu ameweza kunisongelea na kuniambia haya maneno, aslamtu ya amira almuminin, mimi nimesilimu. Amira almuminin, ajib, wewe yale tuliokuwa nayo ndani, wewe yako ni makubwa, wewe ulikuwa kuhani mkubwa. Asema nimesilimu, nimeachana nayo hayo, baada ya kupata habari za Mtume. Basi asema haya nieleze, akaanza kumsomea haya mashairi, ajibtu liljin, na staajabu kuwapitia majini, kuwaona majini, kuwasikia majini, wanatafuta washaddaha alaish biaktafiha, wamejifunga masombo, wakawa wanatafuta uongofu. Tahwi ila makkata tabghi lhuda, majini wakimbilia waja Maka, wote watafuta nini? Alhuda. Mimi na wewe leo ndio wa kwanza tunampinga Mtume Muhammad. Mimi na wewe ndio wa kwanza tunakataa uongofu. Majini wakimbilia uongofu. Ma sadaqa aljinnu kakadhabiha, hakuna ukweli ambao nimeuona kama vile walivyokuwa warongo, basi ukweli wao huwa hapa katika kutafuta uongofu ni ukweli zaidi. Kisha katika maneno aliyomwambia ule bwana aliokuwa akimsomea, anamwambia Sawad ibn Qarib, farhal ila sufwatin min Hashim, nenda katika kabila la Banu Hashim, laisa almaqadim kaabnabiha, huko ndiko kwenye uongofu bwana, we nenda. Ndio akuwa anaeleza atani najiyin baada huduin wa rukdatin, amenijilia mwenye kuninadi, mwenye kunieleza wakati niko kati ya kulala na kuamka, yani sijapotelewa na usingizi na siko macho, niko kati na kati, na wala sikuwa katika yale ambayo nimeyasoma kuwa ni ya uongo, kwa sababu alikuwa ni mtu amezisoma Taurati na Injili na Zaburi akaelewa, anajua bishara zote zilizokuwepo. Asema thalathu layalin qauluhu kullu lailatin, asema huyu bwana alinijilia usiku mitatu, na sisi twajua kwamba ndoto yoyote utakapoiota kwa muda wa siku 3 kwa wakati wa maladaku kwa kufuatana, ndoto hiyo huwa ni ukweli. Asema maneno yake ni kidogo sana, ataka rasulun min Luay ibn Ghalibi, ewe Sawad, amekujilia mtume.